Naam, mmoja wakati pate kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia, ambapo ni tabia chwara sana. Kwako wewe mwenye tabia kama hii, okay. Naam. Kuna kisa kimoja kimetokea majuzi tu katika uwanja wa ndege hapa jijini Nairobi, ambapo inasemekana kwamba kuna ndugu mmoja alienda kumlaki mpenziwe ambaye basi wamekosa kuwa kwa pamoja kwa muda mrefu. Yasemekana kwamba huyu dada mara kwanza alikuwa anaishi humu nchini na ndugu yake akawa kule nchini Uturuki, Turkey. Na kinachoshangaza ni kwamba ndio wamekaa kwa muda. Of course dada alitoka kienda wakutane mahali fulani, na kulingana ndege sijui haingebeba watu, kuchanganya na watu wa bla bla, kukawa na complication tu ya usafiri, na ikaonekana dada akaenda, ndugu akakuja akafika, dada akaenda kula aliko kula ambako, na akakuwa mgonjwa pia, wakakosa kukutana. Na ni kisa ambacho ni story ambayo ni story refu tu. Lakini kitu ambacho naweza sema pale kama tabia chwara ambayo basi hairidhishi, finally walipo mmoja wao alipotoa katika uwanja wa ndege hapa jijini Nairobi, mwenzake akawa anamlaki. Kinachostajabisha ni kwamba ni vile ambavyo alimlaki. Naam, akaenda pale, ndio umem-miss, ni mpenzi wako, ni mke wako, ni mme wako, naam, ama mke wako mtarajiwa. In fact walisema ni fiancé, they are planning to get married. Lakini la kushangaza pale ni kwamba alipompokea ni mbele ya watu, kuna watoto wadogo na kuna watu wazima, sawa, lakini hataki kumind, there is no parental guidance there. Hataki kumind, wakaenda wakahagiana, wakaanza kubusuana mpaka attention, you can imagine. Unajua uwanja wa ndege uko na Afrika, wazungu na wote. Utapata wazungu vitu vingine kama hizo, kuna zingine haziwashtui, lakini ilikuwa mbaya kiasi kwamba attention ya watu wote kwa uwanja wa ndege ikakuwa drawn kwa hao watu. Yani wamehagiana, wana sio ile peck. Unajua kuna mtu anapewa peck kwa shavu, najua unanielewa, lakini sio peck. Walifanya excess more than hata kama even if you've missed each other that much, does it warrant you doing that? Don't you think there are kids looking and they're wondering hawa ni na nyinyi ni watu wazima tu, watu wazima tu. Si msalimiane alafu muende muhagiane, mfanye mengine kule kwa kule mmebaki peke yenu. PG, parental guidance is advised. Inamaanisha kwamba hata mtakapopata watoto mtafanya tu mambo excess mbele ya watoto wenu. Na sasa hizo kuna watu wageni wengine wana watoto wao pale. Ni tabia chwara. Kwa wewe ambao una hiyo tabia, na najua unasikiliza, umemiss mwenzako. Ni kisa kimoja kilifanyika, lakini kinaashiria wengi ambao wana hiyo tabia. Mbele ya watu tu, mbele ya watoto tu, mnafanya vitu vya ajabu ajabu tu. Please, endeni kule bedroom kwenu, endeni kule mmejificha, mko peke yenu, mfanyia kwenu kule. Ndiposa kuna bedroom. Sio mbele ya watu tu. Ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao mwenye hiyo tabia, unafanya tu vitu ambavyo unasema ai, si ni mke wangu, ai, si ni mume wangu. Tunajua. Hayo mengine fanyeni mkiwa peke yenu. Mbona ukitaka kwenda, tuseme nitumie mfano mbaya kidogo niruhusu. Mbona ukitaka kwenda haja unaenda unajifungia kwenye chumba cha haja, unajifungia kule? Mbona hukai tu hapo mbele ya watu? Na sasa hizo unasema si mnajua wewe, mnajua ni mke wangu, acha hizo. Victor umekuwa mkali. Ni tabia chwara. Nini unafunza hawa watoto wadogo? Kama umekaa mwaka mzima bila kuona mwenzako miaka miwili, si unaweza ngoja pia another 1 hour mfike nyumbani? Hai. Ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, Achana na hiyo tabia. Ni tabia chwara sana. Victor umekuwa mkali. Wacha niseme ukweli. Ni tabia chwara. Achana nayo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Kama una tabia ya aina hiyo, achana nayo. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo sign in, subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapo, nitakuwa vyema, alafu weka comment yako hapa. Je, ushaishuhudia kisa kama hiki ama we ni mmoja wao? Unaweza kubali, kwani iko nini? Sema ai, hata mimi I'm guilty as charged. Sema hivyo, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo semezani pale. Je, Ushaipatana na kitu kisa kama hiki, semezana nami tunapozidi kwa pamoja. Na ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, pia achana nayo. Kwa hivyo make sure you subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa chini, then baada pale weka comment yako hapa chini, semezana nami lipi ambalo ungependa kunijuza asubuhi ya leo. Na baada ya pale, mpendwa msikilizaji, feel free pia kuweza ku copy the link hapa juu and share. Click kwa thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo click kwa thumbs up, itakuwa vema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo, bila shaka make sure you subscribe, click notification bell. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, make sure you subscribe pale, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa basi, nakutakia kila laheri katika kila jambo ama lolote utendalo. Mungu azidi kwa nawe. Kwa hivyo wacha tuendelee upande huu mwingine tunapozidi kwa pamoja kwenye mada yetu ya leo, pate kujua mambo vipi. Lakini basi popote pale ulipo, tabia chwara tuache. Naam, subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Nakumbuka hivi kwamba unapofanya hayo yote itasaidia kwamba tunapoenda live any other time ama tukiupload ujumbe mwingine hapa, unakuwa notified kupitia kwa hiyo mail ambayo umepeana, nitakuwa vyema. Kwa hivyo inarahisisha kwamba na kuwa notified, naambiwa kwenye channel ya Victor Mandala kuna hiki kimeuploadiwa ama ameenda live saa hii, topic yake ni hii. Kwa hivyo inakurahisishia. Kwa hivyo kama unataka kuwatch, ukiona topic una click tu kwa link, maana unatumia mpaka na link. Kwa hivyo huna kazi ya kusearch. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, bila shaka basi tunapozidi kwa pamoja, ikiwa ni siku ya Thursday, ukipenda TBT, yani Throwback Thursday. Nataka kujua kutoka kwako tu leo katika mazungumzo bayana tu, tunaenda light kidogo, tunaenda TBT kidogo, tupate kujua mambo ya zama kidogo, na nipate kujua tu kutoka kwako ni kipi cha zamani cha miaka zile unaposikia vibao kama vile ambavyo nimekuwekea pale, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe, vitu kama hivyo, ama kanisa huanzia nyumbani na kadhalika. Vitu vya zamani, vitu vya zama hivyo, unapovisikia, unapotafakari, what do you miss ya miaka zile? Kitu kile ambacho unakaa tu hivi unasema kabisa na miss ABCD ya miaka zile. Kuna wakati ambapo tuliongea hapa nikakujuza kuhusiana na vile ambavyo nyakati zile walokole tulikuwa unaenda pale unasema mnatoleana ushuhuda my friend, eh? Mnatoleana ushuhuda, iwe ni ya kukopi, iwe ni lakini karibu zifanane. Iwe ni kuestiana time, hataki kujua, lakini ilikuwa my friend, umeokoka lazima ushuhuda. Na verse ambayo tulikuwa naongozwa nayo ni kwamba kila aliye na mwana ana ushuhuda. Amen, hallelujah. Kwa hivyo unaposema hivyo unatoa ushuhuda. Angekuwa ni mtoto wa mtu, hey, angekuwa amenilipisha gharama ya juu, singelipa, lakini amenilinda. Kwa hivyo hayo, naam, sisemi tuzungumzie juu ya hayo, ni hayo ndio tulizungumzia wakati uliopita. Kwa hivyo nataka kujua kutoka kwako nini hicho ambacho cha miaka zile hapo nyuma, tunaposema TBT, Throwback Thursday, kile ambacho unasema hakika Victor, napokumbuka hiki na miss hiki na kimiss miaka zile na kimiss tu, sema tu tusemezane, tufungue roho, au sio? Sema tuna miss ABCD, naam, ya miaka zile, tupate kujua ni kipi. 0722 174 200 nambari ya simu, 0722 174 200 nambari ya simu. SMS ni 011 008 9270, hiyo ndio nambari ya SMS, yani 011 008 9270. Alafu Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, tunapozidi kwa pamoja. Naam, wasemaje tunapozidi pale kwa pamoja asubuhi ya leo? Naam, wasema vipi? Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, Twitter @BibliaHusema, @VictorMandala MC, hashtag Hosana Macheo. Wacha tuanze na simu hapa. Biblia Husema hello. Hello BHB. Oh, samahani amerudi kutoweka. Piga tena 0722 174 200 nambari yetu ya simu pale. Wasema ni kipi hicho ambacho unakumbuka tu hivi unaona nina miss ABCD nyakati zile, ni kipi ambacho umekikosa sana, umekikosa tu sana, yani cha miaka zile. Ungekuwa na uwezo ungesema turudishe, tu rewind, turudishe hapa, itakuwa vyema zaidi. Je, labda ni sema nami. Bila sema hello.
Hello.
Yes. Hello. Hello.
Hello.
Yes, wacha kusikiza redio nisikize hapa.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Okay. Huyu sasa tuelewani, sijui Mbona tuelewani pale? Basi piga simu tupate kujuzana, tupate kujua wasemaje, maoni yako yepi asubuhi ya leo. Nikawa tupata jumbe mbeleni, kuna mmoja anasema Viki, I tell you when music was music, wacha leo music haina ujumbe, senje na liaka. Oh, anasema when music was music, nyakati zile. Okay, kwenye vijimambo malimwengu hayo watu okay, hawajali wenzao, natumai inamaanisha hivyo. Respect muhimu. Helen of Mountain View. Alafu mwingine anasema haha, ongezea volume Victor, tabia mbaya mbaya, mlolongo na kusikiza vizuri sana. Francisca huyu anasema hiyo ni tabia mbaya mbaya. Gladys Omido anasema kwenye vijimambo hiyo tabia ishindwe mfululizo. Wow, okay. Wasemaje nawe? Biblia inasema hello?
Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Hata nisema
Biblia inasema huyu ni Victor Mandala. Nazungumza na nani?
Benjamin.
Naam, Benjamin, karibu sana. Maoni yako yepi kwenye mada yetu?
Nisikia hiyo nyimbo
Oh.
nikakumbuka wakati tulikuwa tukienda kanisa tukiwa wadogo,
Ehe.
watu walikuwa wanajua wenye wanaenda kuona, lakini siku hizi bana, wengine wanaenda kwa makanisa wakiwa uchi.
Mhm. Okay. Anasema watu walikuwa wanaenda kanisani wakiwa angalau walikuwa na nguo. Siku hizi wanaenda akiwa uchi eti. Haya, nakumbuka nyakati zile tukiwa wadogo mnaenda shule, ilikuwa lower primary. I remember tulikuwa tunaenda, lazima ukienda church, Sunday school lazima uandikiwe ka note. Unaandikiwa pale kuna kakitu. In fact mwalimu anakuandikia ulienda church, ulienda Sunday school, alafu inastambiwa. Wakishastambu wanajua ulienda church. My friend, hey, kwenda church ilikuwa ni by fire by force. Hey, nakwambia. Nyakati zile. Sasa hizi watu wasema lazima mfanye negotiation na mtoto kwenda church. Eti ole bila sema hello?
Panda, panda, panda.
Hello.
Watoto pandeni.
Okay, huyo sasa sijui. Kuna mmoja ameamua hapa kupiga simu alafu akotuza kwake semi kitu. Naam, napozidi pale moja ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting Fahari ya Jamii. Nashukuru kwa pamoja nawe, Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale chini ya video kuna neno subscribe, click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click on notification bell, alafu semezana nami pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini, nipe thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link and share. Mungu akutende wema. Bye bye. I'll see you.